Wizara ya Nishati nchini Tanzania imefikia uamuzi wa kuondoa tozo ya shilingi 100 kwa lita ya dizeli, petroli pamoja na mafuta ya taa. Tozo hiyo ilipaswa kulipwa na watumiaji, na kupitia taarifa ambayo imetolewa na wizara hiyo imesema kwamba kwa sasa imesitisha tozo hizo huku ikiendelea kutathmini mwenendo wa soko la dunia kutokana na athari inayosababishwa na vita kati ya Ukraine pamoja na Urusi. Hatua hii itaipelekea serikali ya Tanzania kupunguza mapato ya shilingi bilioni 30 za Tanzania kila mwezi. Barua hii inasema kwamba kutokana na kuendelea kupanda kwa bei za mafuta katika soko la dunia kunakosababishwa na mambo mbalimbali ikiwemo vita kati ya Urusi na Ukraine, mwenendo wa bei za mafuta nchini umeathirika kwa bei hizo kuendelea kupanda. Katika kukabiliana na hali hiyo, serikali kupitia Wizara ya Nishati imeondoa tozo ya shilingi 100 kwa lita ya dizeli, petroli na mafuta ya taa zilizopaswa kulipwa na watumiaji wa mafuta nchini kwa muda wa miezi mitatu zaidi, kuanzia mwezi wa Machi 2022 hadi mwezi wa Mei mwaka 2022, huku ikiendelea kutathmini mwenendo wa bei za mafuta katika soko la dunia. Pamoja na kwamba uamuzi huu utaipunguzia serikali mapato kiasi cha shilingi bilioni 30 kwa mwezi, serikali imeona ni muhimu kuendelea kuwalinda wananchi wake dhidi ya athari za mabadiliko ya bei ya mafuta ulimwenguni, na hii inatokana na ukweli kwamba endapo uamuzi huu usingechukuliwa na serikali, bei za mafuta nchini kuanzia mwezi Machi na kuendelea zingekuwa juu sana kutokana na sababu ambazo zinaelezwa hapo juu. Kwa msingi huo, Mheshimiwa January Makamba, Waziri wa Nishati, ameidhinisha na kusaini marekebisho ya kanuni inayohusika na tozo hiyo ili kutimiza uamuzi huu wa serikali. Uamuzi huu unaenda sambamba na maelekezo ya Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, aliyoyatoa mara baada ya kikao na wizara na taasisi mbalimbali zinazohusika na swala hilo zilizokutana tarehe 5 Oktoba mwaka 2021. Walikuwa wakijadiliana namna bora ya kupunguza bei za mafuta hapa nchini na kupunguza tozo mbalimbali zenye thamani ya shilingi bilioni 102 kwa watumiaji wa mafuta nchini. Bei mpya za mafuta zitakazotangazwa na EWURA na kuanza kutumika tarehe 2 Machi mwaka 2022 zitazingatia marekebisho hayo ya kanuni yaliyofanywa na Waziri wa Nishati. Barua hii imetolewa na Wizara ya Nishati tarehe 28 mwezi wa pili mwaka 2022. Mimi ni Harith Jahan.